Serikali ya Kitaifa inajizatiti kuhakikisha bei za mafuta hazitopanda nchini. Kulingana na Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi, bei ya mafuta ya petroli imepanda katika soko la kimataifa, ila serikali ya kitaifa inafanya juu chini kuwapa afueni Wakenya. Aidha, Mbadi amewataka Wakenya kutokuwa na wasiwasi kuhusu suala hilo, kwani serikali ya kitaifa inashughulikia ipasavyo. Mary Kyalo na taarifa ile kwa kina.
Waziri wa Fedha John Mbadi ameweka wazi kuwa bei ya mafuta ya petroli imepanda katika soko la kitaifa, jambo ambalo anasema litaathiri bei ya mafuta ya petroli nchini, akisema kuwa serikali ya kitaifa inawekeza juhudi za kuhakikisha kuwa bei hii haitaathiri Wakenya nchini wanaponunua mafuta ya petroli.
Actually, the government is doing a lot to ensure supply, constant, regular and reliable supply, together with the contracted oil marketers, I mean the suppliers, the two, the three leading, the G2G arrangement. And from the indication is that we may not have disruption in the supply. So there will be accessibility. We will access enough supplies of petroleum products. We are monitoring if there is any compression in demand, and that's why we are working around stabilizing the prices so that it doesn't hit the economy. You know, when prices spike, then people will start reducing on consumption, and that would affect. But for now, it is safe to say that that has not been affected much.
Aidha, Mbadi amedokeza kuwa serikali inazingatia pakubwa marekebisho ya ushuru wa thamani VAT ili kuhakikisha kuwa bei ya mafuta haitopanda kwa kiasi kikubwa.
Whether we'll use VAT strategy to lower prices like COVID, yes, that is a possibility. For the moment, I've just indicated that we are likely to change it to, and we will present that proposal from where the way it is applied today to specific. And if we feel that is inadequate, going forward, we may see if we could again play around with the VAT percentages to manage the costs, or rather, so that the prices don't increase too high.
Kando na hayo, waziri amewataka Wakenya kusitisha propaganda kuhusu ongezeko la bei ya mafuta nchini, akisema kuwa Wakenya hawapasi kuwa na wasiwasi, kwani serikali ya kitaifa itahakikisha kuwa hakuna upungufu wa mafuta nchini na kuwa itahakikisha taarifa kuhusu mafuta zinatolewa kwa umma.
So I would advise anyone who wants to speculate, and even if you are hoarding, and even motorists, please don't panic. This idea of putting full tank, and even if you put full tank, for how long will you use a full tank? You will just drive for a week and it is over, and you are back to it. So let's avoid those speculations. We are the ones who are distorting the price of petroleum commodities in this country. And the government is doing everything to make sure first you have fuel in your pump stations and that the price is affordable. It is a difficult time. Countries, look, almost all countries in the world, the prices have gone up by 30%. So, but here, even if it is going to increase, we will try to use our mechanisms to stabilize that price. So there is no need to speculate, no need to panic. We are in charge.
Mary Kyalo, Undugu TV.